Mtazamaji, karibu katika makala yetu inayohusu utafiti wa mbegu ya mpunga. Niliyekutayarishia makala hii langu jina naitwa Asha Salim. Tuwe pamoja mwanzo hadi mwisho wa makala hii. Katika makala hii tutaona ni jinsi gani wataalamu wa masuala ya kilimo wanavyoshajihisha wakulima kutumia utafiti katika kuchagua mbegu bora kwa mazao bora. Tafiti zinazungumziwa mara kwa mara katika utekelezaji wa shughuli au mambo fulani kwa muktadha wa kupata mafanikio mazuri. Na hapa mratibu wa mradi wa uhimilivu wa mifumo ya chakula upande wa Pemba, Mbaruku Ali Mgau, anawaelezea wakulima wa bonde la mpunga la Mlemele wilaya Mkoani umuhimu wa utafiti
Mbele yetu tunachokiona ni jaribio la mbegu mbalimbali za mpunga ambazo tumezifanyia majaribio ili kuzitathmini uwezo wake katika sifa mbalimbali. Zipo sifa nyingi zinazoangaliwa na zinazopendwa na wakulima. Kuna sifa ya uzazi, kuna sifa ya uhimilivu wa maradhi, kuna sifa ya jinsi mchele unavyokuwa wakati unapoutwanga, jinsi ya ugumu au urahisi wa kupukuchua. Lakini kuna sifa nyingine kubwa ambayo inapendwa zaidi ni ladha ya zile mbegu. Sasa ladha maana yake mpaka kitu kipikwe, ulimi ufanye kazi yake, kionjwe, ndo baadaye hapo tutasema huu mchele huu mashallah. Ndivyo eh? Sasa kwa leo tutaangalia sifa mbili kubwa. Tutaangalia sifa ya kwanza ya uzazi, lakini tutaangalia na sifa ya uhimilivu wa maradhi. Mradi wetu kama unavyo jina lake ulivyo unaitwa mradi wa uhimilivu wa mifumo ya chakula, na tunaangalia zaidi uhimilivu wa mbegu mbalimbali, sio tu za mpunga, lakini za mihogo, za viazi, za mahindi na kadhalika, katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Tabia nchi inapobadilika kuna mambo mengi yanajitokeza. Mambo ya ukame, labda mvua nyingi zinaweza zikaathiri mashambani humo, wadudu wanakuwa wengi na vitu kama hivyo. Lakini sasa sisi tutakwenda kuangalia zaidi uzazi pamoja na uhimilivu wa maradhi. Tunazo mbegu zetu hapa sita shambani hapo kama zinavyoonekana kwenye mabango. Kuna mbegu inaitwa Zarik 3, kuna mbegu inaitwa Zarik 4, kuna mbegu inaitwa Zarik 5, kuna mbegu mlioizoea inaitwa Lawama, kuna mbegu mlioizoea Super BC, lakini kuna mbegu ya IR16A. Kwa hiyo hizo mbegu, kazi yetu sisi sote tunataka sasa tuzifanyie tathmini kutokana na hali yake hapo shambani. Tuseme basi hii mbegu hii kwa macho inaonekana ina uzazi mkubwa, kwa macho inaonekana ina ustahimilivu. Baadaye tutakuja kufanya tathmini ya mazao, tutakuja kujua hasa ni ipi ambayo ina uzazi mkubwa, lakini at least kwa macho unaweza ukaona kwamba hii mbegu hii ukilinganisha na wenzake ina uzazi mkubwa. Na ukiangalia, usiangalie katika sehemu moja. Hapa tuna mabloki kama matatu, mabloki 9. Kuna bloki 9 hapo. Kwa hiyo ukiangalia kwa jicho la kwanza, manake uangalie hapa, kwa mfano unaangalia hapa IR16A, basi ipitie humo shambani uone, je, IR16A uzazi wake hapa na pale na pale ni sawa sawa? Manake usiangalie sehemu moja ukafanya nini, ukaridhika.
tu.
Hakika mtazamaji, tumepata kumsikia mratibu wa mradi akielezea jinsi gani tafiti zinaweza kutumika katika kilimo cha mpunga. Je, wakulima nao wana yepi juu ya tafiti hizo?
Vuna kwa wingi itakapokuwa mtu atajitahidi na zile huduma za kutia mbolea, kwa sababu bila kutia mbolea ndio huwezi ukavuna. Kwa sababu na mbolea kwanza tunaanzia mbolea yetu ile ya mbolea ya samadi kwa wingi ndio tunatia, kwa sababu kwa robo eka basi watakiwa utie kama polo 20 za mbolea ya samadi, baadaye ndio uendelee na mbolea nyingine. Kulima wenzangu naambia wajitahidi, tukianza kulima tutumie mbolea hizo kwanza, tuweke mbolea ya samadi, baadaye tena baada ya kupanda ndio tutumie mbolea hiyo ya mitini na mbolea nyingine zitakazofuata.
Kunisaidia kutokana na kuwa nitazishughulikia, maana sio kama kazi yeke tu kwa kuziweka tu hazinisaidii, lakini nizishughulikie mbolea kwa wingi.
Afisa mkuu taasisi ya utafiti wa kilimo na mifugo Hatib Bakari Haji hapa anaeleza namna gani wanavyotafiti mbegu kwa ajili ya kuwapatia wakulima.
Mratibu wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo na Mifugo Zanzibar, Ofisi Kuu Pemba. Tuko hapa kwenye shamba la utafiti wa mbegu za mpunga kupitia mradi wa uhimilivu wa mifumo ya chakula Tanzania. Hapa tuko kwenye majaribio ya mbegu hizi katika kuangalia mbegu ambako inastahimili zaidi mabadiliko ya tabia nchi. Na kwenye ploti zetu tunazo aina sita za mbegu za mpunga. Kuna mbegu ya kienyeji inaitwa Lawama, kuna mbegu inaitwa Zarik 5, Zarik 3 na Zarik 4, IR 16 na Super BC. Hizi mbegu tuko tunazifanyia majaribio katika mambo kama manne matano. Tunaanza na uzazi na ustahimilivu wa maradhi, kwa sababu kwenye mabadiliko ya tabia nchi kuna aidha kuongezeka kwa maradhi na wadudu ambao kinaathiri mbegu hizi za mpunga. Lakini pia tuna mwisho wa siku tukitoka shambani tunaenda kutesti ladha ya hizi mbegu tofauti, hii kupata ile ambayo kwamba wakulima watakuwa wanaipenda zaidi. Baada ya kufanya majaribio shambani, huwa tunawaleta wakulima ili kuja kuona na kupata maelezo ya vipi hizi mbegu zimepandwa, zimefanywa management ya aina gani, ili na wao waweze kuona ni aina gani ya mbegu ambayo imefanya vizuri. Pia pamoja na mimi kama mkuu wa utafiti hapa Pemba, niko na wenzangu ambao wao kila mmoja anakuwa na pati yake. Kwa kweli taasisi kwa kushirikiana na idara ya kilimo, kwa nguvu kubwa ambayo tunaipata kutoka kwa wizara, kwa kweli tuna saa hivi ni karibia kila kijiji kuna bwana shamba ambaye kwamba na kila bwana shamba anakuwa na kijishamba cha majaribio, ili wakulima wapate kuona mbegu tofauti tofauti ambazo kwa zinapatikana hususan kupitia wizara.
Kwenye mpunga huu, mfano tuzungumzie mpunga ambao tayari nao mmefanyia utafiti hapa na tayari umeona kwamba umekuja vizuri kabisa, na wakulima hawa wanatakiwa kupanda mara ngapi kwa mwaka ili kuona kwamba kipato chao?
Kwa kweli mbegu hizi ni mbegu za muda wa kati, kwa sababu kwenye mbegu za mpunga kuna mbegu zile tunazisema kwamba ni za muda mfupi, lakini kuna mbegu za muda wa kati na mbegu kubwa. Sasa hizi mbegu zetu karibia ni za muda wa kati, ambayo kwamba kwa mabonde ya umwagiliaji mkulima anaweza kuzalisha mara mbili kwa mwaka. Kwa mfano sisi hapa hizi mbegu ni siku 105, ambapo ni kama miezi mitatu na kidogo, mkulima anakuwa ameshaondoka shamba, yani ameshapanda na kuvuna siku 105, miezi mitatu kama na siku 15 hivi.
Ushauri wako ni upi kuona kwamba wakulima wa hapa Pemba wamekwenda na wakati tulionao?
Ushauri wangu kwa wakulima waache kutumia mazoea, kutumia mbegu za kienyeji. Kwa kweli mbegu zetu za kienyeji zilizo nyingi sasa hivi zinashambuliwa na wadudu na maradhi, hususan kutokana na tabia hii, kubadilika kwa tabia nchi. Maradhi kwenye mimea imeongezeka sana. Sasa mbegu ambazo kama tumezifanyia utafiti kwa kina, ambazo zinaonyesha kabisa uhimilivu wa maradhi na wadudu, ndizo hizi mbegu ambazo kwamba wakulima wanatakiwa sasa hivi waende na wakati huu. Kwa hivyo waache kutumia mbegu zile za kienyeji, isipokuwa sasa warudi kwenye ofisi za Wizara ya Kilimo kupata mbegu ambazo ni nzuri za muda mfupi. Sisi kama taasisi, baada ya kutoa Mbegu kwa mfano kama hapa, mwisho wa siku baada ya wakulima tunapowaleta wao, tunawaambia watuchagulie mbegu ambayo kwamba wanaiona imefanya vizuri kwenye plot letu la majaribio. Lakini hii haitoshi. Baada ya kuchagua ile ambayo kwamba wakulima wameichagua, tunawapelekea wakulima kwenye mashamba yao kuzifanyia majaribio kwenye mashamba yao kwa ushirikiano wa sisi wataalamu pamoja na wao wakulima. Sisi kwenye majaribio haya tumetumia mbegu nini, mbolea ya TSP na urea. Lakini kwa sasa hivi wizara imeweka mkazo kwenye matumizi ya mbolea ya minjingu. Kuna minjingu ya kupandia, kuna minjingu ya kukuzia. Kuna Can Plus na DAP Plus. Can Plus kwa ajili ya DAP Plus kwa ajili ya kupandia na Can Plus kwa ajili ya kukuzia. Na hizi mbolea zimeleta mapinduzi makubwa kwa wakulima, hususan wakulima wa mpunga.
Mtazamaji, wataalamu wa kilimo nao wamekuwa karibu na wakulima kwa kuwapa elimu mara kwa mara ili kuhakikisha uzalishaji unakuwa bora, na hapa wanaeleza.
Ikiwemo mpunga. Tulipo tuna jaribio la mpunga kuangalia mbegu ambazo zina uhimilivu katika mabadiliko ya tabia nchi. Hizi mbegu bado zipo katika majaribio, lakini jaribio letu kubwa tunaziangalia katika uzazi, kipindi chake cha ukomavu, yani kinachukua siku ngapi katika kukua na kuzaa, lakini pia uhimilivu wake wa mabadiliko ya tabia nchi, ikiwemo pia na ustahimilivu wa maradhi na wadudu. Mbegu zimepandwa katika maeneo tofauti, ilikiwemo eneo hili hapa la Mlemele mjini Pemba. Leo tunashirikiana na wakulima katika kuichagua mbegu bora. Mbali ya utafiti wetu, lakini tumewapa nafasi wakulima waangalie mbegu ambayo ni bora. Kwa macho tu wakiiona wanajua kwamba hii mbegu ni bora kwa sababu haina maradhi. Lakini pia tuliambatana na mvua nyingi sana kipindi hichi. Kwa hiyo mbegu hizi hazikuonesha udhaifu, zimezaa, zimestahimili, lakini pia ndani ya muda mfupi, maanake mvua zimeisha, mbegu ilikuwa tayari zishazaa. Pia maradhi hayaonekani kwa baadhi ya mbegu ambazo zimo katika majaribio, hususan katika mbegu yetu ya IR 16 pamoja na Zarik 3 pamoja na Zarik 5. Kwa hiyo leo hapa wakulima wapo kuchagua mbegu kupitia mawazo yao na utafiti wetu, tunatarajia kutoa mbegu ambayo itakuwa ni suluhisho kwa wakulima. Ukiangalia mbegu nyingi za kienyeji, ikipita kipindi cha mvua kali au jua kali, inaathiriwa kwenye kuzaa, hazifiki muda zinakufa, uzazi unakuwa ni mdogo, wakati mwingine hata ile ladha ambayo ni matarajio mengi ya wakulima inakuwa inapotea. Kwa hivyo kupitia mawazo ya wakulima leo na data zetu ambazo tutazichukua, mwisho wa siku tunatarajia na tunatumaini wakulima wapate mbegu bora ambayo itakidhi mahitaji yao ya kila siku. Wakulima wanaangalia urahisi wao haswa hapo tulipogusa katika mavuno, kwa sababu mbegu zao nyingi zinakumbwa na mabadiliko ya tabia nchi. Ukiangalia mbegu ya lawama mpaka muda huu sasa hivi unaweza kukuta baadhi haijaiva uzuri. Lakini mbegu ambazo tumeziweka, ambazo hizo ambazo zinatarajia kuintroduce kwa wakulima, zikishafanywa multiplication ilishaiva siku 90 baada tu ya kupandwa. Lakini tuna mbegu ambayo mpaka sasa hivi siku 120, siku zaidi ya hapo haijaiva. Kwa kile kipindi cha mvua kali kilichokuja, ilikumbwa na mvua kali pakatokezea flooding, tukakosa baadhi ya machipukizi yakawa yamepotea, au chipukizi nyingine hazikufanikiwa kutoa tillers. Kwa hiyo tayari tumefanya ule urahisi wa wakulima, tumewarahisishia, manake hata ikifika kile kipindi ambacho kuna majanga fulani, mbegu iwe tayari ishajiweza, ishazaa, ibakie kuiva tu. Kwa hiyo hata ikitokeza tatizo kubwa, hasara inakuwa si kubwa.
Na ukizungumzia tillers, wakulima wengine hawafahamu ni nini.
Tillers zinazungumzia machipukizi. Tukiweka mpunga wakati ukiwa mche ni mmoja, lakini baada ya muda mpunga ukiwekwa katika stress, ukiweka katika mazingira mazuri, wenyewe unakuwa unajaribu kutoa chipukizi. Kwa hiyo unakuta kesho yapo chipukizi 5, 6, 7. Mbegu yetu ina uwezo kutoa chipukizi zaidi ya 16. Lakini mbegu ya lawama tukihesabu ukiweka mche mmoja, mwisho wa siku unakuta miche pengine 9. Yote ni kwa sababu ya yale mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, unakuwa unaupa stress ule mti kutokujiweka vizuri na kutoa uzazi mwingi. Mpunga ili uweze kuzaa vizuri, kwanza upate mazingira rafiki, kwa sababu mpunga tunasema ni water loving species au ni water loving plant, kwamba lazima upate sehemu ambayo ina maji. Unakuta kuna sehemu hapa hapa katika hili bonde mpunga hujafanya uzuri, ni bonde moja, lakini mazingira hayakuwa rafiki katika sehemu ile, maji hayakupatikana kwa muda mwafaka. Pia Pate mazingira ambayo hayana athari kubwa kama ya tunasema kama ya wadudu, maradhi, kwa sababu kuna maeneo yana historia ya maradhi. Kwa hiyo na ndio maana tumetoa mbegu ambayo hata ikiwa katika eneo ambalo lina historia ya maradhi litaweza kustahamili. Kwa hiyo mpunga unahitaji mazingira rafiki ya kukua, lakini pia unahitaji nyenzo za uwezeshaji kama mbolea na mbegu yenyewe kuwa bora. Mbolea zipo ambazo hata wakulima wenyewe washapewa tayari, zinajulikana. Kuna mbolea ambayo tunaitumia wakati wa kupanda, manake kuandaa mche kukua vizuri, ambao wakulima pia wanaitumia ni TSP. Lakini pia tuna mbolea ambayo tunaitumia kwa ajili ya kushajihisha au kubusti mpunga uweze kuzaa haraka. Manake kitendo cha kuzaa haraka utakuwa haupati kukabiliana na yale mazingira ambayo yataufanya uchelewe kuzaa, kama hicho kiangazi kikali au mvua kubwa sana au maradhi. Ushauri wangu kwa wakulima, kwanza kabla kupanda waangalie mazingira rafiki ya mpunga, kwa sababu ingawa sasa hivi kuna kilimo cha shadidi, tunaweza kutumia popote, tukamwagilia tu maji kidogo, mbolea kidogo, lakini mazao mengi. Lakini pia tusizoee kutumia zile mbegu ambazo za kila siku, kwa sababu kila tukenda kuna teknolojia mpya. Ukiangalia hapa kuna mbegu ambazo zilitoka stage fulani zikafanyiwa teknolojia mpya, kuingiziwa jinsi ambazo zinaweza kukingana na maradhi. Kwa wawe tayari kupokea mbegu zetu, ushauri wetu, wawe tayari kupokea mbegu ambazo zinaendana na mabadiliko ya tabia nchi, kama hizi ambazo zikitoka tayari wenyewe washajionea leo. Kwa wawe tayari, wasione tu kwamba sisi tumezoea lawama, nyingine hatuwezi kuipanda. Hapana, wawe tayari na hizi nazo kuzipokea ili waweze kukidhi mahitaji yao na kuepukana na zile changamoto za kila siku kupitia mbegu za kienyeji.
Mtazamaji, natumai umejifunza mengi kupitia makala hii ya utafiti wa kilimo cha mpunga. Nikukumbushe kuwa makala hii imeandaliwa na kitengo cha habari na mawasiliano, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar, chini ya usimamizi mkubwa wa mradi wa uhimilivu wa mifumo ya chakula Tanzania. Ulikuwa nami Asha Salim.